Hello, habari. Karibuni Mziwanda Bakers. Hapa huwa tunafundisha mapishi mbalimbali, mapishi ya biashara, hasa cake baking, pia mapishi ya nyumbani, kupiga story juu ya biashara, pia maisha. Kwa hiyo kama ni mgeni kwenye channel yetu, naomba usisahau kusubscribe, utapata video nyingi kama hizi. Pia like yako ni muhimu sana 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 sana, kwa sababu inanionyesha kwamba tuko pamoja na unapenda video kama hizi. Pia comment yako pia ni muhimu hapo chini. Karibuni sana. Leo tutaona keki za biashara, na keki zetu hizi tutapika keki, tutatumia unga wa ngano kilo 1.5. Kwa hivyo tutaviona vipimo mbeleni. Hapa tunapaka mafuta vyombo vyetu, unaviandaa hivyo. Hakikisha umepaka vizuri ili keki zako ziweze kuchomoka vizuri, zisivunjike, kwa sababu keki inapotaka kuja kupambwa ikiwa imevunjika itakutesa sana. Hata kama unaiuza plain, mtu anaweza kahisi kama imekatwa. Kwa hiyo hivyo paka vizuri. Pia unapaka unga wako juu yake. Hakikisha unga wako umeingia vizuri. Kila unakopitisha kule mafuta hiyo, basi na yenyewe unga uweze kupita sawa sawa. Basi hapo unamaliza vyombo vyako vyote. Tumetumia vyombo 6, tuna chombo kimoja cha mpira na hizi za nchi 7 ziko 4, nchi 8 ya square iko 1. Unga wetu tutumia unga wa PPF kilo 1.5. Kwenye unga wetu tumechanganya baking powder vijiko 3 vya chakula. Changanya kabisa, kisha chekecha pamoja. Hapa tunatumia margarine, nimetumia Prestige, unaweza kutumia Mo, unaweza kutumia Blue Band. Nimetumia gramu 800 na sukari pia nimetumia gramu 800. Hii sukari ni brown. Ukisikia kwamba watu wanasema brown sugar, hii ndio brown sasa. Hii katika hali ya kawaida yoyote ile, keki yako itafuata rangi hiyo. Kwa hiyo usipate homa kwamba kwa nini sukari yangu hiyo ndio brown, kwa sababu hiyo, na ndio maana kuna sukari nyingi tofauti. Tutumia maziwa kikombe 1.5. Nitaweka pembeni. Mimi huwa napenda kuchanganya kabisa ladha kwenye maziwa, ila kuna ladha nyingine zina kama uchachu. Kwa hiyo ukiweka maziwa yanakatika. Kwa hiyo lazima ujue ladha gani ambayo unaitumia. Basi hapo nimeweka hivyo. Mayai yetu nimetumia mayai 25. Kama ni makubwa sana mayai yako unaweza kutumia 23 kwa kuhofia kulegeza sana mchanganyiko wako. Basi hapa vitu vyote hivi tutaenda kwenye process yetu ya mashine, utaona inavyoenda step kwa step. Basi soma tu vipimo. Mixer yetu ni kilo 8. Mixer imekuwa kubwa sana na ingredients tunazotumia ni ndogo sana kwenye mixer hii, lakini bado inajitahidi kufanya kazi yake. Hii mixer inaweza kukoroga unga wa ngano wa keki, yani mpaka kilo 4.5. Ukitaka kui-overdose unaweza ukaenda 5, lakini 4.5, 4. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba inafanyishwa ndogo sana kwa chini, lakini sio mbaya, itaenda mwisho yote inaenda vizuri.
Weka mayai wakati mchanganyiko wako umeshakuwa mweupe mzuri na upo kama povupovu, ndio itakuwa sawa. Na mayai yako yakiwa mengi usihofie, kwa sababu mchanganyiko ule wa uji wetu wa keki utajikata kama maziwa mgando. Unaweza ukaweka mayai tu ikajikata, ama kisha baada ya kuweka maziwa unaweza kujikata pia. Kwa hiyo isikupe hofu, utakuwa uko sahihi tu. Maziwa pia ni vyema ukaweka taratibu, inaenda na koroga. Unaweka pia kwa awamu kidogo kidogo, mwisho yote mpaka maziwa yako yote yanaishia kwenye mchanganyiko wetu. Hapa maziwa mgando haya ndio nilikuwa nakwambia kwamba mchanganyiko wako utakuwa kama umeganda, umekatika, unauona eh? Basi isikupe tatizo, unaweza ukaendelea na process ya kuweka unga. Hapa nitabadilisha hii michapio yetu, tutaweka jembe letu la kukorogea unga. Unga ni vyema ukaweka kwa awamu mbili, kaukorogea kidogo pembeni ili uisaidie mashine kuchanganya. Nakumbuka unga hautakiwi kupigwa muda mrefu. Kwa hiyo hii sehemu kuwa nayo makini zaidi. Malizia unga wote uliobakia, kisha piga kwa muda kidogo, kisha jichanganya sawasawa, basi inakuwa tayari. Ukishamaliza kuweka kwenye vyombo vyako, basi ni vyema ukajiridhisha kwa kupima. Inafurahisha sana kwa sababu baadaye unaweza ukajikuta kwamba ukupenda mchanganyiko wako ulivyotumia, labda grams ulizoweka kwenye vyombo, ikakupa wigo mkubwa, yani nafasi kubwa ya kuweza kubadilisha mwenendo wako. Labda kwa mfano hapa leo mimi nimefanya 855, lakini mara nyingi huwa nafanya 750. Leo nimeweka 855. Kwa hiyo kila kitu kikienda wrong, unajua wapi ulikosea, sawa? Kwa hiyo kupima vitu vyako ni muhimu sana kila unachokifanya. Hii imekwenda 1163, hicho chombo cha mpira, ina maana ni kikubwa kiasi, pia chombo chake ni kizito. Basi hapo naenda kubake. Hapa ni preheat oven yetu kwa muda kama wa dakika 5 hivi, lakini nabekia moto wa 145. Unajua ukifungua oven ina tabia ya kupumua, kwa hiyo inatoa ile joto ambayo ilikuwepo ndani yake. Kwa hivyo basi keki zetu zimepikika kwa dakika 60, na maana lisali moja.
Na keki zetu ziko tayari kama unavyoziona. Please naomba like video yetu kama wewe ni mpenzi wa kufanya biashara ya baking, kwa sababu tunatoa mafunzo mengi na kwa wakati tofauti tofauti, ili usiwe unakosa vipindi. Pia subscribe ni muhimu sana. Sasa hapa keki zetu kama unavyoona, tapenda tuiangalie pia imetokaje, imekuwaje, ili iweze, unaona iko so soft. Na keki hizi zikishapoa ni vyema ukazifungia kwenye vifuko vilaini, ama la basi ukaweka kwenye containers. Inapendeza, inabakia na ulaini wake mzuri. Ikitoka kwenye oven moja kwa moja inakuwa na ile hali ya kwa crunch fulani, lakini kiache kama hapa bado ni za moto. Na hii naikata hapa ili tuone ndani ikoje. Na kama mwanzoni nilivyowaambia kuhusu brown sugar, nadhani unaiona brown sugar kazi yake, umeiona vizuri. Basi kikubwa keki yetu iko vizuri, nzuri sana kama unavyoiona kwa macho tu, na iko laini. Basi tutaziacha zipoe, kisha tutazifunga kwenye vifuko. Nyingine zitauzwa plain, nyingine zinapambwa. Kwa hivyo basi ni vyema ukafuata taratibu zote zinazotakiwa katika upishi ili uweze kupika keki zako zikiwa nzuri na uweze kuwa na confidence na soko lako. Usisahau kulike video yetu, pia comment yako muhimu hapo chini. Kumbuka hizi keki ni za biashara. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.